Lakini nataka niwaambie sasa, sisi wanawake ni lazima tubebane kwa nguvu zote. Ni lazima unatakiwa mtambue huyu ni mwanamke mwenzangu, ni kiongozi, usimwangushe. Mwalimu mkuu basi amepewa shoga yako, wewe unaanza kumfitinisha tu ili mradi ashindwe kufanya kazi. Mratibu elimu ni mwanamke, basi na wewe mwalimu mwanamke ndio tatizo kubwa kuliko hata wale wanaume. Tunamkatisha tamaa, tunamvuta nyuma. Badala ya sisi wanawake wenzetu wanapopewa nafasi, tuwape nguvu, tuwape ujasiri ili na wengine waongezeke. Lakini tunaanza kuwakwamisha, tunaanza kuwarudisha nyuma. Akitokea kule staff, wote staff mnanyamaza, hamuongei tena. Mwalimu mkuu katokea. Akiingia tu mnasema anakuja huyo. Basi ofisi nzima inanyamaza kimya. Mwalimu akiingia anatoa maelekezo yake, akishaondoka tu hivi unamng'onga nyuma. Sio vizuri. Kwa namna hiyo wanawake hatutafika 50 kwa 50. Hatutafika. Ili kufika ni lazima sisi wanawake wenzetu wakipewa nafasi basi tumuunge mkono kwa nguvu zote, lakini tumtie moyo ili aweze kufanya kazi vizuri, na wengine waendelee kupata hizo nafasi. Tukianza kukwamishana, hata yule anayewateua anayewapa nafasi anasema huyu kapewa nafasi ameshindwa, basi wanawake hawana maana kweli, hatuwape tena. Mnaacha kupewa nafasi hizo. Mwisho wa siku mnakuta wanawake wa halmashauri nzima mwanamke ni mmoja, wawili, au mkurugenzi nani afisa elimu hayupo kabisa. Tusaidie wale wenzetu wanapopewa nafasi, tuwape ushirikiano wafanye kazi vizuri. Lakini na sisi ndugu zangu tunaopewa nafasi hizo, mimi hapa naambia ukweli kote kote, unapewa nafasi, onyesha uwezo wako. Onyesha uwezo kwamba mimi sikupewa kwa sababu ya urafiki, sikupewa kwa sababu tunafahamiana, mimi nimepewa, lazima nionyeshe uwezo wangu. Umepewa walimu mkuu, fanya kazi ionekane. Jenga mahusiano mazuri na staff yako, lakini mwajiri wako aone kweli unafanya kazi. Sasa usije kama umepewa ubosi, siku ya kwanza tu ukiingia pale staff mnasema mtanitambua leo. Tena kuna katabia akipandishwa basi wa pale pale. Yule ambaye mwenzenu mmeshazoea mnamtetaga bosi wenu, sasa yeye kapandishwa sasa. Anasema wale si tulikuwa tunamteta, si wanajuana tabia. Sasa anasema yani anahisi hata kama mjamsema, anahisi mnamsema. Kwa sababu ndio tabia yake. Basi na yeye atakuwa mkali kweli kweli, kila mtu yani akiongea, akiingia tu staff anakuwa kama mbogo. Anakuwa mkali kwa sababu anajua matendo yake, anajua yale aliyoyaacha sasa yeye ameshakuwa bosi, mnayaendeleza huku. Lakini unakuta tena na huyo afisa elimu na mratibu labda mwalimu mkuu, maana walimu wakuu ndio wanakutana zaidi na watumishi kuliko afisa elimu kata. Unakuta sasa yeye kwa sababu ni mwalimu mkuu hataki kusikiliza mtu yoyote pale staff. Hauwezi kuleta maendeleo. Ukiona staff haina ushirikiano, maana yake maendeleo pia hayatakuwepo. Watu wanaweka tu mgomo baridi. Kila kitu ukiagiza hawafanyi. Kila kitu ukiagiza hawafanyi. Utaona madaraka uliopewa ni machungu. Kwa hiyo mimi niwasihi sana ndugu zangu, wanawake wenzangu, tushikamane. Tushikamane, tushikamane, tuthaminiane, tutiane moyo ili wote tufanye kazi njema. Lakini wote tufikie malengo ambayo tunataka kuona kwamba walao sisi wanawake tunafika 50 kwa 50. Na mimi nichukue fursa hii kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kipindi ambacho wanawake sisi tunatakiwa kumtia moyo na kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, ni kipindi hiki. Ni kipindi ambacho kwanza ametuona wanawake kwa wingi katika nafasi zote, ametupandisha. Ametupandisha. Madisi wanawake wapo wa kutosha, wakurugenzi wanawake wapo wa kutosha, ukija kwa kuwa mikoa wapo wa kutosha. Na sisi mkoa wetu kama mnavyojua, mkuu wa mkoa ni mwanamke, na mnyewe mnaona kazi nzuri anayoifanya. Tunao ma DC wanawake, DC wa Babati, DC wa Hanang, wote hawa ni wanawake na hawajatuangusha, wanafanya kazi nzuri.
Kwa hiyo Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na kwamba yeye ni mwanamke pale, ametunyanyua wanawake wenzie. Na sisi kazi yetu ni kutokumwangusha.
Nyinyi ndo mnaumba, mmetuumba hata sisi mpaka hapa nilipofika. Baada ya uumbaji wa Mungu, wazazi, nilikabidhiwa kwa mwalimu. Hivi nilivyo, labda nisingekuwa kwenye mikono ya mwalimu, nisingekuwa mkuu wa wilaya. Kwa sababu kabla ya kupata ukuu wa wilaya anauliza vyeti vyake vinasemaje? Vyeti vinatoka wapi? Si ni mwalimu amenifundisha? Baada ya kunifundisha ndo napata cheti. Wakitaka kuniteua wanaangalia, ehe, yule muumbaji wa mwisho anasemaje? Baada ya kufundishwa amekuwaje? Kwa hiyo walimu mimi nawapenda, kila siku nawaambia nawapenda sana. Na msijichukulie poa, na ndio maana walimu hawazeeki. Kwa sababu walimu hawana roho mbaya. Walimu hawana stress kihivyo. Kwa hiyo walimu Mungu awabariki, na ukiangalia wakiwa wana smile, yani wote huwezi kujua yupi ana umri gani. Yani mwalimu mpaka anakuambia jamani mimi nimeshastaafu. Unashtuka, mbona kama umeanza juzi. Kwa hiyo jamani walimu tunawapenda, tunawapenda sana, lakini nimefurahishwa sana na kazi mliokuwa mnaifanya pale nje, walimu kujiongezea kipato.
Niwaombe tukitumie vizuri sana chama cha walimu, lakini pale unapoona kwamba kuna sehemu haki zako zimetetereshwa au zimepindishwa, waone viongozi wa chama cha walimu. Unadai daraja lako halijafika, na usihangaike wewe, usikate nauli kwenda Dodoma ukaenda kumtafuta mgeni rasmi.
Kwa majina naitwa Edina Mpumi, mwalimu mwenyekiti wa walimu wanawake wilaya Babati. Ninawashukuru walimu wote waliokuja kwenye kongamano la walimu wanawake. Pia namshukuru mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Regina Ndege, naibu waziri. Tunashukuru kwa mchango wake mkubwa kwa kutusapoti kwa 100% kufanikisha sherehe yetu. Pia tunashukuru chama cha walimu kwa kutuunga mkono, sio yeye tu, na kuna wadhamini wengine CRDB, NMB pia walitushika mkono. Pia nawashukuru wageni waalikwa wote waliokuja kufanikisha jambo hili la walimu wanawake. Tunasema tunashukuru sana. Mungu akawajaze pale mlipopungukiwa.
Kwa majina naitwa Mwalimu Zulfa Awadhi Mbaga, ni mwakilishi wa walimu wanawake Chama cha Walimu wilaya ya Babati. Kiukweli napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mwanamama hodari msikivu Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini zaidi zaidi napenda kumshukuru mkuu wetu wa wilaya ya Babati, mama yangu kipenzi, Mama Emanuela Kaganda. Lakini zaidi zaidi naomba niwashukuru wakurugenzi wote wawili wa mji na Babati, lakini washukuru maafisa elimu wetu mjini na vijijini, msingi na sekondari, kwa ushiriki wao, kwa kutupa sapoti, kwa kutupa maneno mazuri ya kuweza kufanikisha shughuli hii. Leo na furaha kwa sababu ilikuwa ni eventi ya kuwakutanisha walimu wanawake. Walimu wanawake wamekuja kujumuika katika kongamano. Tulikuwa na kongamano letu linalokwenda kwa jina la Babati Women Teachers Gala na limefanyika leo tarehe 28 mwezi wa 3. Tumekusanyika walimu wanawake kwa wingi wetu, lakini pia tumepata fursa ya kujifunza mada mbalimbali, lakini pia tumepata fursa pia ya kuburudika na kuenjoy na kurelax. Lakini niwashukuru pia walimu wanawake waliopata fursa ya kuonesha shughuli zao za kibiashara zilizokuwa zinaonyeshwa kwenye mabanda yetu ya kibiashara hapo nje. Zaidi zaidi nimshukuru Mwenyezi Mungu. Nachotaka kuambia walimu wanawake, next time tukiandaa kongamano kama hili, na imani itakuwa babu kubwa zaidi ya leo, na imani itakuwa itafunika zaidi ya leo. Kwa hiyo niwashukuru sana walimu wanawake wenzangu wa wilaya ya Babati kwa ushiriki wenu kwenye tukio hili. Kwa kweli tumeweza na tumeweza tena. Next time tutafanya wonders zaidi ya leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.